Zanzibar ni skuli inayotoa elimu bora kuanzia nursery, primary, secondary na high school. Wanafunzi wetu wanapewa huduma za elimu za ubora wa juu katika madarasa ya kisasa. Tunatekeleza programu za elimu na wafanyakazi waliojitolea ambao wanachukulia uvumbuzi na fursa katika elimu kama jukumu lao kuu. Maabara zetu zina vifaa vya kutosha vya masomo ya sayansi. Wanafunzi wanahimizwa kuhoji kile wanachokiona ili kukuza akili za kuuliza kinachohitajika katika ulimwengu wa kisayansi. Chumba chetu cha kompyuta ni kituo cha kisasa chenye vifaa vya kutosha kwa uvumbuzi na kukokotoa elimu ya karne ya 21. Maktaba yetu hutoa mpangilio mzuri wa kukaribisha wasomaji. Tuna mkusanyiko mkubwa wa vitabu vya kiada na vitabu vya marejeo kwa wanafunzi wetu kusoma na kujifunza. Lishe ina jukumu muhimu katika utendaji, iwe kwa ubongo au mwili. Tunahudumia wanafunzi wetu chakula cha kiafya. Shule yetu inashiriki katika Olympiads mbalimbali za kitaifa na kimataifa, na wanafunzi wetu wana tuzo nyingi, vikombe na medali. Kituo chetu cha afya kinatoa mazingira salama ya kukaribisha wanafunzi. Msaada wa kwanza, mahitaji ya matibabu na kimwili hutolewa na muuguzi wetu wa shule aliyesajiliwa. Mabweni yetu hutoa malazi ya nyumbani na ya starehe kwa wanafunzi wa bweni chini ya mwongozo wa mlezi wao. Shule yetu inatoa anuwai ya shughuli na programu za ziada ambazo huchangamsha akili za mwanafunzi na kuwapa nafasi ya kufikiria viwango vipya na mafanikio. Mawasiliano, tupigie simu nambari 0777869414 au 0776891613 ama kwa barua pepe zanzibar@fezaschools.org. Shule za Feza Zanzibar, uwe na elimu bora. Unity Air Zanzibar ni shirika la ndege lenye kutoa huduma za usafiri wa anga kwa abiria na mizigo. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia simu nambari 0773017616 au 0654183949 na kwa email info@unityair.co.tz. Pia unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii kama vile Instagram na Facebook kwa neno moja tu, Unity Air Zanzibar.
Habari za usiku mpenzi mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, habari ya mahali ulipo, lakini habari ya afya, ikiwa siku kama ya leo Jumapili, tunakutana timu nzima ya Afya Kwanza pamoja na wewe kupitia Zanzibar Cable Television, kituo chako bora kabisa ulichoamua kukichagua kwa mara nyingine tena 2023 Jumapili kunakuwa kuna kipindi cha afya ambacho tunakutana na madaktari, tunakutanisha na madaktari hapa wanakuwa wanazungumzia maradhi mbalimbali ambayo yanakuwa yanatukabili sisi wanadamu. Tunaangazia kinga, tunaangazia tiba zake, lakini mwisho wa siku matibabu na kupata elimu ya afya kwa ujumla. Naitwa Khadija Hassan, nikukaribishe sana kuanzia sasa mpaka pale mwisho ambapo tutakwenda kuagana, tukiongozwa na director nambari 1 Dr. Naufal Kasim, yupo Abdul Hator pembeni pale, Juma Mselema almaarufu Kado, kuhakikisha mambo yanakwenda super kabisa na kuweza kupata elimu kupitia Zanzibar Cable Television. Asante sana kuendelea kutuchagua. Lakini tuna wadhamini wetu ambao wanatuwezesha kwa namna moja ama nyingine, FK Barber Shop, wataalamu wa masuala ya mitindo ya nywele, wananyoa nywele, wanamwekaeka mwanaume vizuri, anakuwa na muonekano mwingine tofauti alivyoingia na anavyotoka. FK Barber Shop ambao wako pale Mchina Mwanzo, hapa hapa Unguja Zanzibar. Lakini pia tuna wadhamini wetu Unity Air, wana usafiri wa anga Zanzibar, Dar es Salaam. Tukisema Zanzibar tunakuwa tunamaanisha visiwa vyetu viwili, Unguja pamoja na Pemba, Pemba Unguja, Unguja Pemba, Pemba Dar es Salaam, Unguja Dar es Salaam. Lakini pia tunao Feza International School, Zanzibar Outreach Program na Zanzibar Cable Television, kwa pamoja ushirikiano mzuri kabisa kuhakikisha elimu inakufikia popote pale ulipo. Karibu. Leo tunaangazia maradhi ya vidonda vya tumbo. Maradhi ya vidonda vya tumbo, na tuko na Dr. Saleh Mbarak. Huyu ni daktari bingwa wa magonjwa ya ndani kutoka hospitali ya Arrahma almaarufu inafahamika. Karibu Dr. Saleh.
Asante sana.
Habari za kazi, habari za majukumu?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu sana, tunapambana.
Mnazidi kupambana. Sawa sawa dokta.
Naam, tunapambana.
Haya, hapa nimetambulisha daktari bingwa wa magonjwa ya ndani. Kabla hatuja kwenda huko, hebu tuambie magonjwa ya ndani tunakuwa unamaanisha nini magonjwa ya ndani? Karibu.
Nikizungumza magonjwa ndani, nazungumzia zaidi magonjwa ya moyo, magonjwa ya figo, magonjwa ya sukari, magonjwa ya shinikizo la damu.
Naam.
Haya ndo magonjwa ambayo tunazungumzia kama magonjwa ya ndani.
Okay.
Kwa hiyo ni physician, lakini neno la physician kwa Kiswahili hatuna neno physician kwa Kiswahili kuweza kulitafsiri.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunabaki kuita kwamba ni daktari wa magonjwa ya ndani.
Ya ndani.
Mwanzo kwa kisema magonjwa malaini, lakini pressure si gonjwa laini, wala sukari laini, wanasema magonjwa malaini.
Okay. Mwanzo ilikuwa ni magonjwa laini. Kwa hiyo baadaye sasa kuona haya maradhi ni mazito, kwa hiyo ikabidi sasa libadilike magonjwa ya ndani.
Aha. Magonjwa ya ndani, na bado halijakuwa ni neno ambalo ni linatumika zaidi, lakini kwa kurahisisha tunasema ni magonjwa ya ndani.
Ndio. Okay. Sawa sawa.
Naam.
Naam, magonjwa ya ndani. Daktari bingwa wa magonjwa ya ndani Dr. Saleh Mbarak ambaye tuko naye hapa kutoka hospitali ya Arrahma. Twende sasa kwenye mada yetu ya leo, na leo kama tulivyokuambia mtazamaji, tunaangazia maradhi ya vidonda vya tumbo. Dokta, maradhi ya vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo, hebu tuelezee hasa hivi vidonda vya tumbo ni nini? Ni maradhi ya aina gani?
Vidonda vya tumbo ni vidonda kama vidonda vingine. Sema maeneo yanapatikana ni maeneo ya sehemu ya ndani ya mfumo wa chakula.
Na inayosema ya ndani. Okay.
Ni sehemu ya tumbo na mingine inapatikana sehemu ya mwanzo ya mfumo wa chakula. Nikimaanisha kwamba ukitoka tumbo, sehemu ya mwanzo inaitwa duodenum, pia ni sehemu ambayo unaweza kukuta vidonda vya tumbo.
Sawa sawa. Umesema inakaa sehemu ya ndani, yani kwenye tumbo. Maana ni sasa vidonda vya tumbo na maana ni kwenye tumbo. Ni eneo lote la tumbo ama inakuwaje?
Inaweza ikawa ni sehemu katika sehemu ya tumbo, ikawa ni sehemu moja ya sehemu ya tumbo, au ikawa ni tofauti tofauti katika sehemu ya tumbo, vikawa vina vidonda viko sehemu tofauti tofauti katika tumbo.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo hakuna sema kwamba ni tumbo lote linakuwa na vidonda, hapana, lakini inaweza ikawa ni sehemu moja tu ya tumbo ikawa imefanya hicho kidonda ikamletea mgonjwa matatizo kama matatizo.
Ndio.
Na vile vile kama nilivyosema kwamba si tumbo peke yake, na sehemu nyingine ya mbele kidogo ya tumbo inaitwa duodenum pia inaweza ikawa na kidonda.
Okay.
Kwa hiyo vidonda viko kwa design hiyo.
Ndio. Na nani hasa anapata vidonda vya tumbo?
Hakuna kusema kwamba kuna mtu maalum ambaye anapata vidonda vya tumbo. Hakuna kusema kwamba ni mtoto au ni mtu mzima au mtu yote anaweza kupata vidonda vya tumbo.
Ndio, ndio.
Inategemea zaidi na ile tunasema lifestyle yake inavyokuwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo vidonda vya tumbo havina gender kwamba huyu mwanamke atapata zaidi, mwanaume atapata, yeyote anaweza kuathirika na vidonda vya tumbo.
Ndio. Havichagui yani Okay. Na tuangazie sasa hapa kwetu Zanzibar, liko kwa kiwango gani hili tatizo?
Tatizo Zanzibar lipo kwa kiwango kikubwa tu, kwa kiwango kikubwa tu, isipokuwa hatuna data maalumu za kusema kwamba utafiti ambazo zimefanyika kuweza kugundua kwamba lipo kwa kikubwa kiwango gani kwa kwetu Zanzibar.
Kwa kiwango kikubwa.
Lakini kwa wagonjwa ambao tunapata kliniki, ni wagonjwa wengi wanakuja kwa matatizo haya vidonda vya tumbo.
Kwa hii inaleta picha kwamba hili tatizo lipo na watu ni wengi ambao linawakabili.
Tatizo lipo na ni kitu ambacho tunakikosa zaidi ni kwamba ni tafiti tu hazijafanyika kuona ni kiwango gani vidonda vya tumbo viko kwetu Zanzibar.
Kwamba lina
Lakini tatizo lipo.
na pia sasa linamletea athari gani mwanadamu pindi anapopata vidonda vya tumbo? Kunakuwa kuna maudhi labda, kunakuwa kuna shida gani ambayo inakuwa inamsumbua sasa tayari anakuwa labda ni mgonjwa.
Unamaanisha kwamba ni dalili za vidonda vya tumbo sasa.
Sasa umetuambia kwamba lipo na watu wengi wanajitokeza. Adha gani ambazo anakuwa anapata?
Wanakuja zaidi na matatizo ya tumbo, wanauma tumbo, wanauma, wengi inawaka moto tumbo, hata sehemu ya juu ya tumbo inawaka moto.
Sawa sawa. Ndio.
Wengine wanakuwa wanalala usiku, wanaamka ghafla usiku, tumbo linawauma.
Ndio.
Haya ni mojawapo ya matatizo ambayo wagonjwa wengi wanakuja nao kliniki.
Matatizo.
Yeah.
Vile wanavyokuja, vile anavyokuja analia, mwingine tumbo, mwingine nini.
Aha.
Sawa sawa, hapo hatujakwenda sasa kuja na tumbo.
Lakini haimaanishi kila mgonjwa anayekuja na tumbo basi ana vidonda vya tumbo, hapana.
Sawa, ndio tutakuja sasa kwenye vipimo na dalili, ama sio?
Na dalili. Naam, naam.
Sawa sawa, Dr. Saleh Mbaraka huyu anajaribu kumchokoza, inakuwaje athari, yani maudhi yale ambayo mtu anakuja pale mara ya kwanza tu anakuja yuko vipi, kiasi kwamba sasa anapelekwa kwenye vipimo na mwisho wa siku anakutwa na matatizo. Tutakuja hapo kwenye swala la vipimo. Sasa basi twende kwenye hilo dalili. Nimejaribu kuchokoza pale, anakujaje? Sasa twende kwenye dalili sasa za ugonjwa wa vidonda vya tumbo.
Dalili vidonda vya tumbo. Kama nilivyosema hapo awali, kwamba vidonda vya tumbo mgonjwa anakuja zaidi na tumbo linamuuma, na maeneo ya tumbo ambayo linamuuma ni juu ya kitovu, na mojawapo dalili ambazo atakwambia au tabia ambayo atakwambia mgonjwa kwamba ni aina gani maumivu anayopata, zaidi atakwambia kwamba tumbo linamwaka moto, anapata kiungulia, au usiku amelala ghafla tu ameamka tumbo linamuuma linamwaka moto.
Right. Okay.
Kwa hizi ni dalili mojawapo, yani miongoni mwa dalili za vidonda vya tumbo.
Za vidonda vya tumbo, right. Haya, na kunakuwa kuna vipimo sasa, vipimo vya vidonda vya tumbo ama inakuwaje? Ni kwa kumwangalia labda utaalamu wako au lazima kuna vipimo kuonyesha kwamba ana vidonda vya tumbo?
Ya, kuna vipimo tukishagundua kama mgonjwa, madaktari ndo ambaye anajaribu kutengeneza picha kwamba huyu mgonjwa anaumwa, inawezekana ikawa anaumwa na vidonda vya tumbo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukishajenga picha hiyo kwamba huyu mgonjwa anaumwa na vidonda vya tumbo, basi cha kwanza ambacho daktari anaweza kaoda ni vipimo vya tunasema H. pylori, kwa sababu katika vitu ambavyo vinachangia kwa kiasi kikubwa au sababu kubwa za vidonda vya tumbo ni bakteria.
Sawa sawa.
Kuna bakteria maalum ambao wanaitwa Helicobacter pylori, ambao hawa Helicobacter pylori wanapatikana kwa njia ya tunasema fecal oral.
Sawa sawa. Okay.
Fecal oral kwa lugha ya kikwetu ya Kiswahili tunasema ni kwa njia ya choo, kwa maana kwamba mtu anakula choo bila yeye kujua.
Kwa njia ya choo. Okay.
Haimaanishi kwamba anakwenda chooni na kula choo.
Anachukua
Inawezekana choo kimekuwa chakula kilikuwa kimekuwa contaminated au kimekuwa kimegusa na choo kwa mfano, bila mtu kujua.
sawa.
Kwa hiyo anakula chakula kile na bakteria labda wapo kwenye kile choo, anakuja bakteria, wale bakteria wanaanza kumwathiri akiwa tumboni.
Sawa sawa.
Hawa bakteria wanaitwa Helicobacter pylori au H pylori kwa sisi wengi ambao tumezoea kuwaita H pylori.
Ndio.
Kwa hiyo hawa bakteria tunawagundua tukishaona mgonjwa amekuja kwa design hiyo ambayo tuna suspect kwamba huyu mgonjwa inawezekana ni vidonda vya tumbo. Kwa hiyo tunachokifanya zaidi tunawapima, na njia nzuri ya kuwapima ni kwa njia ya choo. Tunasema ni antigen, tunapima antigen choo.
Ndio.
Japokuwa madaktari wengi wanapima damu, na wanapima damu tunasema ni H pylori, wanacheka damu, wanacheka H pylori, na mara wakipata positive results moja kwa moja anaambia mgonjwa ana vidonda vya tumbo.
Ndio.
H pylori results, nachukua nafasi hii kidogo kuielezea kidogo kwa H pylori kwenye serum tunasema, au kwenye blood au kwenye damu, sio specific diagnosis ya H pylori ya kusema kwamba huyu mgonjwa ameathirika na H pylori, kwa sababu tunachokiangalia tunasema ni antibody.
Kuelezea. Karibu, sawa sawa.
Antibody ni ulinzi wa mwili wako.
Sawa sawa.
Hasa haikuambii kwamba huyu mgonjwa ana shida ya kwamba ni ugonjwa ambao umeanza pale au ni watoka zamani mgonjwa anao H pylori.
Ndio. Anao.
Kwa hiyo tunasema kwamba H pylori ukitaka kuwagundua au kujua mgonjwa ana active kwamba sasa hivi ndo mgonjwa ana tatizo hilo, ni kwa njia ya choo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pima choo, uangalie antigen, tunasema unapima H pylori.
Sawa sawa.
Hiyo njia moja hapo.
Sawa sawa. Director Khator, sawa kabisa. Asante kwa picha hii. Nilikuwa nataka kumwambia tunaomba uturudishe ile picha. Kwa mfano Dr. labda ungetuelezea hapo sasa. Huyu hapa ni mtu aina gani? Tayari ni mgonjwa na iko katika kiwango gani, labda amepata vipimo ama vipi?
Huyo ukimwona hapo, huyo ndo huyo bakteria ambaye tunamzungumzia H pylori.
Sawa sawa.
Ndo tunamzungumzia huyo. Kwa huyo bakteria mnamuona hapo, sio kama ni mkubwa kiasi hicho, hapana. Hiyo ni picha tu imeonekana kama ni mkubwa, lakini Huyo ndo bakteria ambayo anamwathiri huyu mgonjwa, anakaa hapo tumboni, ana tabia ya kuingia zaidi kwenye hiyo tunasema hiyo lining, hiyo huo ukuta huo.
Okay. Ndio. Ndio.
Huo ukuta wa tumbo, ana tabia kujichimbia hapo, na akakaa hapo na akamwathiri mgonjwa taratibu.
Kwa hiyo huyu ni yule bakteria ambaye umesema ninamla mimi binadamu kupitia chakula changu kupitia choo. Kwa hiyo ndio huyu bakteria sasa anakwenda kufanya mambo yake.
Mambo yake.
Okay.
Na si kila mtu, kwa sababu kuna wengine wanasema ni asymptomatic. Asymptomatic kwa maana kwamba hawana dalili. Anaweza kawepo huyo lakini mgonjwa asionyeshe dalili.
Ana. Lakini tayari kashaingia anashambulia.
Taratibu anashambulia.
Sawa.
Kwa mgonjwa anaweza kaonyesha dalili baadaye, sio kipindi kile cha ambacho amekuwa ndo ameshamla huyo bakteria.
Ndio.
Kwa anaweza kaja baada ya muda kidogo anaweza kaja kupata hiyo athari ya vidonda vya tumbo.
Sawa, na hapa sasa tuelekee katika picha yetu katika runinga. Hapa tunaomba ufafanuzi kidogo.
Hapo ukiangalia zaidi utaona kabisa hao bakteria hiyo ambayo alikuwa anaelezea mwanzo kwamba hiyo lining, hiyo ukuta. Tayari hao ukiona hao bakteria wameingia kwenye ule ukuta pale na tayari wameshaanza yani kutengeneza nyumba. Tuseme ni nyumba, ndio makazi yao.
Okay. Na wanazaliana hao.
Wanazaliana.
Okay.
Na makazi yao, na kwamba tayari wenye makazi yao, na hapo taratibu wanaanza kumwathiri huyu mgonjwa.
Ndio.
Kuzaliana unamaanisha nini? Kwamba hawa maana yake hawa tunasema sio kama ni kama binadamu alivyo, hapana.
Sasa nimeona labda vile wanapokuwa wengi nikasema akishaingia mle anazaliana sasa kumshambulia
taratibu wanaanza kushambulia na anaweza
Ndio. Shukrani sana Dr. Saleh, daktari bingwa wa magonjwa ya ndani, natufafanulia kwa uzuri kabisa maradhi ya vidonda vya tumbo. Tunaona hao bakteria ambao tumekula chakula ambacho kina kinyesi ndani yake bila sisi kufahamu, na mwisho wa siku sasa hizo bakteria zinakwenda kutuathiri katika matumbo yetu. Kama alivyosema magonjwa ya ndani ya mwili na tumbo tunasema ni kwa ndani zaidi. Ni elimu tosha sana hii, tuifuatilie na tuishi nayo ili tuweze kupunguza, kama sio kuondosha kabisa basi tupunguze, lakini tunapenda na madaktari wetu wanapenda basi maradhi yatokomee kabisa. Ndio maana wanapambana kila siku kuhakikisha kwamba vitu gani vipatikane, nini hasa kinaweza kusababisha kuondoa kabisa maradhi haya na binadamu tukaishi salama. Tuko na Dr. Saleh, lakini pia niko na madirekta wangu Abdul Khator pamoja na Juma Mselem almaarufu Kado. Naam, na unataka kufahamu, unataka kuuliza swali, lakini pia chochote kile ambacho kunacho kupitia kwa Dr. Saleh, utatupigia hapa simu pale ambapo tutaruhusu simu kupitia nambari 0714754594, 0714754594, na mimi nakwenda kukuandalia hapa simu, lakini tuko na ZOP. Wanatoa huduma za kijamii zaidi, wanasaidia huduma jamii zaidi, lakini Zanzibar Cable Television ushirikiano mzuri kukufikishia elimu hii. Tuko na Dr. Saleh na tunaangazia maradhi ya vidonda vya tumbo. Dokta, sasa tuende tukaangalie visababishi. Ni vitu gani ambavyo vinasababisha sasa maradhi ya vidonda vya tumbo?
Kama nilivyozungumza hapo awali, kimoja wapo ambacho ndo tunasema ni kwa asilimia kubwa kinasababisha vidonda vya tumbo ni hawa bakteria ambao ni H. pylori ambao kidogo tumewazungumza kidogo kwa kirefu kidogo. Sasa nitajaribu kuzungumza kwa kitu kingine ambacho kinasababisha vidonda vya tumbo pia.
Safi.
Ni matumizi ya muda mrefu ya dawa za maumivu.
Dawa za maumivu.
Kuna dawa maumivu ambazo zinachangia sana kuleta vidonda vya tumbo.
Kwa nini, dokta?
Labda nitaje kwanza hizo dawa zenyewe alafu nitasema kwa nini.
Okay.
Dawa zenyewe ambazo tunazizoea tunaziita ni over counter medications, yani mtu anakwenda pharmacy ananunua dawa ya maumivu, anapewa dawa za maumivu, au kuna wale watu ambao wanatumia dawa za maumivu kwa sababu ya maumivu ya muda mrefu. Mtu ana maumivu ya viungo muda mrefu anatumia dawa za maumivu, diclofenac kwa mfano diclofenac, kitaalamu tunaziita non-steroid anti-inflammatory drugs. Lakini ni dawa gani sasa hizi ni ambazo zinaitwa non-steroid anti-inflammatory drugs? Ndio hizo ambazo nimezitaja ni Ni diclofenac, diclopar, Brufen ambazo zinatumika sana kwa wingi sana na watu wa mitaa. Sasa hizi ni dawa ambazo ukizitumia kwa muda mrefu zinaweza zikasababisha vidonda vya tumbo na zenyewe bila hata hawa bakteria kuwepo. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu katika tumbo kuna ule ukuta ambao tumesema ule ukuta una kuna kitu kinasaidia kuweza kufanya ule ukuta usiathirike.
Sawa sawa.
Unaitwa prostaglandin. Sasa hizi dawa zinajaribu kuifanya ile prostaglandin niseme kwa Kiswahili kwa kirahisi, kuweza kuifanya isifanye kazi yake inapotakikana, isilete ule ukuta ukawa uko kwenye kazi yake ya kawaida. Kwa inaathiri ule ukuta, inaathiri hiyo prostaglandin. Ikiathiri prostaglandin, ule ukuta unakuwa hauna sehemu ambayo unaweza kwa Kiswahili cha kawaida tunasema kujishikiza. Kwa hiyo unapata athari, unaathirika.
Sawa sawa, kabla hujasonga mbele tupate kumsikiliza mtazamaji. Hello. Wa alaikum salam, habari ya kwako?
Salama.
Tunazungumza na nani? Unapiga simu kutoka wapi? Nani, unatoka wapi?
Asha kutoka Makumbi.
Karibu Asha kutoka Makumbi.
Naomba kuuliza swali, hivyo vidonda vya tumbo viko vya aina ngapi? Kama
Okay.
Ndio hivyo. Hivyo vidonda vya tumbo viko vya aina ngapi?
Sawa sawa, utapata jibu kutoka kwa daktari.
Kisha pia kama mtu mfano akiwa na vidonda vya tumbo kwa muda mrefu, kama kuna athari zozote anaweza kupata hivyo hizo complications.
Sawa sawa. Haya, shukran.
Haya, shukrani.
Haya, asante. Asha kutoka Mwembe Makumbi, daktari anasema aina ngapi za vidonda vya tumbo, lakini pia kuna athari gani kwa mtu ambapo ataugua kwa muda mrefu. Sawa, tutajibu ama tutaendelea na zile nani dawa zetu, lakini pia ngoja kuna mtu mwingine hapa katika line. Hello. Hello. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, habari yako?
Kwema za studio.
Salama kabisa. Tunazungumza na nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naongea na Mahir, niko Amani.
Nani?
Mahir.
Okay, karibu Mahir kutoka Amani.
Ni Mahir, sio Mahir ya
Mahir. Sawa sawa. Haya, karibu ankali.
Okay, mimi nataka nimuulize daktari hapo. Maana siku hizi ukiumwa na tumbo kidogo utasikia gesi, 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 gesi. Yaani ndio tofauti ya maumivu ya gesi na maumivu ya vidonda vya tumbo yakoje?
Okay.
Ni hilo tu.
Haya, shukran kutoka Amani. Tutasikia jibu letu kutoka kwa daktari. Haya, ankala anasema siku hizi ukiumwa tumbo kidogo utasikia gesi, unasumbuliwa na gesi. Sasa kuna tofauti kati ya gesi na vidonda vya tumbo. Mtu wa tatu ni huyu, alafu tutakwenda kujibu katika line. Hello. Wa alaikum salam, habari yako?
Nzuri, alhamdulillah.
Tunazungumza na nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Amina kutoka Mkojuni Zanzibar.
Asante Amina kutoka Kikwajuni, karibu. Ala, Amina. Haya, Amina, tupigie simu tena uweze kuuliza swali lako hapa kwa daktari. Iko kwa ajili yako msikilizaji kujibu kile ambacho umemuuliza ili tu uweze kupata elimu zaidi kuhusiana na maradhi. Katika line, hello. Haya, 0714754594 utapiga hapa studio kisha utataka kufahamu labda una swali ama nini unataka kufahamu kutoka kwa daktari wetu. Tuko na Dr. Saleh Mbarak ambaye huyu ni daktari bingwa wa maradhi ya ndani. Hii ni Afya Kwanza kupitia Zanzibar Cable Television. Dokta, tunajibu ama tuna maanake hapa leo kazi kweli kweli.
Naam.
Haya.
Sijui niendelee kwanza nimalize hiyo alafu nijibu maswali, nadhani umeyanoti hapo kidogo.
Nimeyanoti maswali, hamna shida.
Kwa hiyo nilizungumza kuhusu dawa ambazo zinasababisha vidonda vya tumbo, ni hizo ambazo umezitaja, Ambazo ningeshauri zaidi watu ambao wanatumia hizi dawa, kama utakuwa unatumia kwa maumivu ya muda mfupi, unaweza kutumia kwa matumizi ya muda mfupi.
Ndio.
Kama utakuwa ni matumizi ya muda mrefu na kuna alternative, yani kuna njia nyingine ya kutumia dawa za maumivu, ziko nyingine dawa za maumivu, kwa mfano kama paracetamol ipo dawa za maumivu, unaweza kutumia hizo, au tramadol unaweza kutumia hizo.
Ndio.
Lakini kama utakuwa hakuna jinsi ya kutumia hizo dawa, yani lazima utumie hizo dawa, basi tungeshauri vile vile pia wagonjwa wao wanatumia na hizi dawa ambazo zinapunguza tunasema makali ya tindikali, uzalishaji wa tindikali.
Makali sawa.
Imradi kwamba mgonjwa asije akapata athari ya maumivu, akapata maumivu ya tumbo.
Kwa sababu nimelazimika labda kutumia diclofenac, nimelazimika kutumia diclopa labda na brufen. Sasa kwa mfano ndo hizi natakiwa nitumie, lakini kwa kiwango kidogo, nisitumie zaidi.
Sio zaidi.
Na hata kama nitakuwa natumia basi nijaribu kutumia na zile dawa ambazo zitakuwa zinapunguza haya makali.
Makali.
Ndio maana yake.
Kwa maana yani ukiwa umelazimika, huna jinsi.
Sawa sawa.
Huna jinsi, kwamba lazima utumie dawa za maumivu hizo ambazo umezitaja. Basi at least kwamba utumie dawa ambazo zitapunguza ile tunasema uzalishaji wa ile tindikali, ili kupunguza uwezekano wa kupata vidonda vya tumbo.
Sawa sawa.
Labda tujibu maswali ambayo wameuliza kama ndugu yangu kutoka Mwembe Makumbi.
Wameuliza. Ehe, anasema kuna aina ngapi za vidonda vya tumbo, lakini pia athari gani mtu anapokuwa ameugua kwa muda mrefu?
Labda tuanze na hiyo ni Aina ngapi za vidonda
Aina gani? Kuna aina ngapi? Naam.
Akiuhalisia ambazo tunasema ni common au tunasema ni maarufu zaidi ni vidonda ambavyo viko katika tumbo, kama nilivyosema mwanzo, tumbo kama stomach. Tumbo, na ambavyo viko kwenye hiyo sehemu ambayo nimesema ya sehemu ya kwanza ya tumbo, ya utumbo mwembamba, utumbo wa chakula, Duodenum.
Tumbo mwembamba.
Kwa hiyo kitaalamu tunasema kwamba kuna sehemu ya tumbo tunasema stomach ulcer na duodenal ulcer.
Okay. Duodenal
Duodenal ulcer ambazo hizi
ndio
kuzitofautisha kwake kwa mgonjwa akija unaweza kuzitofautisha. Kwa mfano stomach ulcer. Stomach ulcer, mgonjwa anapokula chakula atasikia maumivu.
Yaani anapokula chakula
atasikia maumivu. Kwa hiyo mgonjwa huyu atapenda au yani ana opt zaidi kukaa muda mrefu bila kula kwa sababu akila anasikia maumivu.
Sawa sawa.
Umeshaelewa? Mgonjwa wa duodenal ulcer. Duodenal ulcer yeye ni kwamba atapokuwa akila atasikia relief.
Sasa dokta, umetuambia kitaalamu zaidi. Duodenal ulcer labda kwa sasa ni aina gani sasa kwa Kiswahili labda? Maana umetuambia neno la kitaalamu zaidi.
Kiswahili ndio kama nilivyosema kwamba ni vidonda ambavyo viko kwenye tumbo, tumbo kama tumbo.
Sawa.
Na vidonda ambavyo viko kwenye sehemu ya kwanza ya utumbo wa chakula,
mwembamba ule. Sawa sawa.
Kwa Kiswahili unaweza kusema kwa hivyo.
Ndio.
Kiswahili unaweza kusema kwa hivyo. Nini athari zake sasa? Nadhani aliuliza pia nini athari zake.
Ambapo mtu anaugua vidonda vya tumbo kwa muda mrefu, nini athari hapo baadaye?
Athari zake mojawapo tunasema kwamba mgonjwa huyu kikubwa anachoogopa zaidi akiugua kwa muda mrefu anaweza akapata kansa kwa muda mrefu. Mojawapo ya complications zake au matatizo yake, japokuwa inatokea kwa kiasi kidogo, sio kiasi kikubwa.
Ndio.
Mgonjwa huyu anaweza akapata kansa ya tumbo.
Kansa ya tumbo.
Kansa ya tumbo. Kwa hiyo hizi zinaweza zikabadilika, badala ya kuwa vidonda muda mrefu ikabadilika kukawa
kansa ya tumbo. Hii ndio athari ya mgonjwa wa vidonda vya tumbo kwa muda mrefu, ameugua kwa muda mrefu.
Muda mrefu.
Okay, haya, nitakuuliza na mimi hapa swali, lakini sio nikuulize kabisa kabisa. Sasa dokta, tayari kuna kesi kama hizi ambazo zimeshatokea kwa binadamu ambaye kaugua muda mrefu maradhi ya vidonda vya tumbo, baadaye kaja kansa. Tayari kuna kesi kama hizi?
Wapo.
Wanapatikana, wapo wagonjwa ambayo amepata kensa kwa sababu vidonda vya tumbo, wapo, ila sina data kamili za Zanzibar, lakini kwa sehemu nyingine za ambazo yani nje ya Zanzibar zipo.
Okay. Haya, kutoka Amani Mahiri alisema sasa hivi unaumwa tumbo, ukienda kucheki gesi au kama hata mwingine hajacheki nyumbani, hiyo gesi, una gesi. Kwa hiyo anasema sasa kuna utofauti wa gesi na yani kuna uwiano gani hapo? Ndio
Tumezoea sema daktari.
Sawa sawa.
Tumezoea sana sema daktari, mgonjwa akija analalamika tumbo, tunaambia ni gesi, alafu baadaye tunampa dawa za vidonda vya tumbo.
Sawa sawa.
Mgonjwa ana gesi. Na mara nyingi tunasema mgonjwa gesi.
Ndio.
Mara nyingi wanakuja kulalamika kwamba tumbo linajaa, anapata yani sounds nini zile tunasema sauti. Saa nyingine sauti popo, kama sauti ambazo haziko, tumbo lina mgurumo, neno zuri ni mgurumo, jaribu kutafuta neno la mgurumo.
tumbo au ngurumo, tunasema, Hiyo.
Ni mgurumo.
Mko kitaalamu zaidi, kwa hiyo maneno Yanapotea.
yanapotea kidogo.
Naam, ndio.
Mtu mwingine atakuja labda na ile chaua, beua labda na beua mara kwa mara na beua. Mtu mwingine anakuja na, samahani, natumia neno moja hapa, anatoa upepo sana.
Sawa sawa.
Toa upepo sana. Kwa hiyo hizi ni dalili za gesi zaidi, yani mgonjwa anakuja na gesi, vitu kama hivyo. Vidonda vya tumbo kama tulivyosema mara kwanza, dalili zake ndio hizo. Anakuja tumbo linamwaka moto, tumbo linamuuma, analalamika. Saa nyingine wengine wanakuja, saa nyingine wanalalamika zaidi, na hata mtu anakuja na maumivu ya kifua.
Ndio.
Maumivu ya kifua ambayo mara nyingi unaweza kusema kwamba ukashindwa kuwatofautisha ni moyo au, lakini vile vile pia kuna shida nyingine ambayo tunaita reflux.
Okay.
Ambayo inakuwa ni tindikali inapanda inakuja huku, inasababisha saa nyingine kifua pia kinauma, kinawaka moto, au saa inapata viungulia mara kwa mara. Hiyo tunaita kitaalamu tunaita GERD, reflux disease.
Sawa sawa.
Kwa hiyo saa nyingine tunakuwa tunatofautisha na gesi na vidonda vya tumbo kwa njia hiyo. Na matibabu yake pia yanakuwa ni tofauti kidogo.
Sawa sawa. Dr. Saleh huyo, mambo ni mazuri kweli kweli, tunazidi kupata elimu namna hiyo. 0714 75 50 45 94, 0714 75 45 94. Na mimi nakuwa napata hisia dokta anavyokuwa anaeleza, sababu na mimi ni mlengwa mmojawapo wa kupata hii elimu. Sasa nikitoka hapa nitakuwa balozi mzuri. Tukacheki simu hapa katika line. Hello.
Habari yako?
Salama kabisa, habari ya wewe?
Salama.
Tunaongea na nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Radio One.
Karibu kutoka Radio One.
Haya. Asante. Shida yangu inaniuma tumbo juu ya kinena hapa, sijui tatizo kitu gani.
Tumbo linauma chini ya kinena.
Juu sio chini, juu ya kinena.
Juu ya kinena, sawa sawa.
Sawa.
Asante, asante kutoka Radio One. Asante sana kwa kuangalia Afya Kwanza, asante kuangalia Zanzibar Cable Television. Bado tunapokea simu hapa, simu tatu, kisha daktari anajibu hapa katika line. Hello. Wa alaikum salam, habari yako? Tunazungumza na nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Nazungumza na Fatma kutoka Mwanafarasi.
Salma kutoka Kwerekwe, karibu.
Sasa namuuliza dokta kuhusu dawa ambazo ukitumia kwa muda unapata zile athari za vidonda vya tumbo.
Naam.
Mimi sikuzisikia kidogo, lakini na dawa natumia inaitwa Baclofen. Ni haimo au vipi?
Dokta, umesikia vizuri?
Sisikia.
Dawa gani hiyo?
Yaani dawa inaitwa Baclofen ilivyoandikwa.
Baclofen.
Sasa je, ni miongoni mwa hizo dawa ambazo baadaye zinasababisha hiyo vidonda vya tumbo au vipi, yaani vya maumivu hizo dawa?
Unatumia Baclofen?
Yaani natumia Baclofen.
Sawa, shukran. Basi utasikia jibu hapa kwa uzuri kutoka kwa daktari. Shukran sana Bi Salma huyo kutoka Kwerekwe, yeye katika dawa ambazo zimetajwa, lakini pia anasema hajajisikia vizuri zile dawa.
Tutarudi baadaye katika majibu. Katika line, halo. Halo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, habari yako?
Nzuri.
Tunazungumza na nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Fatma, niko Mtopepo.
Fatma kutoka Mtopepo, karibu.
Haya, mie sina shida kidonda cha tumbo, lakini tumbo linakuwa linaniuma tangu nipo ujani wangu, naumwa na tumbo sana, nakuwa natapika sana. Nikila vitu vibaridi inakuwa tumbo linaniuma sana, natapika. Na pia cha pili, nikiwa mjamzito, kila vitu vya baridi tumbo haliniumi, ninakuwa nakula kitu baridi kama kawaida nikiwa mjamzito, lakini ukisha kuzaa tu nikila inarudi hali ile ile, nauma na tumbo natapika. Matatizo yanatokana na nini?
Sawa sawa, asante Aunt Fatma, tutasikia jibu kutoka kwa daktari.
Haya, asante.
Haya, pole sana daktari, au umesikia kwa uzuri kabisa. Nasema wakati akiwa mjamzito anakuwa tu yuko salama, lakini akisha zaa mtoto, akishajifungua linarudi ile tatizo.
Iko vizuri.
Katika line, hello,
Halo?
habari yako? Tunazungumza nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Nazungumza na Osman kutoka Mwembe Tanga.
Othman, karibu.
Asante. Karibu 90% aliyozungumza daktari
Ndio.
katika yale aliyozungumza ni vitu ambavyo ni mimi experience hivyo hivyo. Sasa la msingi ni kwamba nataka kujua huyu bwana mhusika anapatikana wapi.
Sawa sawa, tutasikia baadaye mawasiliano yake na namna ya kumpata.
Nilikuwa nataka nimpate na mimi. Haya.
Haya, insha Allah. 90% ya ulivyozungumza daktari amejikuta ni mlengo kwa namna moja ama nyingine, na yeye pia anaitaka elimu hii, lakini ndio umesikia hapo anakuulizia uko wapi. Haya, katika line, hello.
Naam, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, habari yako?
Nzuri.
Tunazungumza nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu nikiwa Bububu.
Wapi?
Nikiwa Bububu.
Okay, kutoka Bububu, karibu.
Nilipenda kumuuliza dokta. Namuuliza dokta hivi kwamba chakula kipi hasa cha kujiepusha kwa mtu mwenye vidonda vya tumbo? Maana vyakula vyote ni muhimu binadamu kula, lakini kuna vyakula bana huwa hatari na nyewe mnavijua. Sasa kipi zaidi cha kujilinda na pindipo ikiwa huna budi ukishakula upate kitu gani ambacho kitaweza kuzimua ile tumbo? Ilikuwa ni hilo swali langu.
Haya, inshallah dokta atatupa jibu.
Asante sana.
Haya, shukran. Asante pia kuangalia Afya Kwanza, asante kuangalia Zanzibar Cable Television. Tuna huyu ankali kutoka Bububu, tuna kutoka Mbetanga, Mtopepo pia Aunty Fatma, lakini pia Salma kutoka Kwerekwe. Dokta, tupunguze. Ehe, haya, tukajibu kwa sababu watu ni wengi wengi kweli kweli wanataka kufahamu hii kitu leo, lakini kuna mambo mengi huko ambayo bado hatujakwenda kuongelea. Tunaanza na nani? Tuanze na Salma kutoka Kwerekwe. Amesema katika dawa hizi ulizozitaja hajazisikia vizuri, lakini pia ile dawa anaotumia pia utaitolea ufafanuzi. Karibu.
Salma kutoka Kwerekwe, dawa ambazo zimezungumzia ni dawa ambazo ni za maumivu.
Naam.
Kwa mfano nilizitaja kidogo ambazo tunazitumia zaidi katika matumizi yetu ya kila siku. Ni dawa ambazo tunazitumia zaidi: Diclofenac, Diclopar, Brufen, Muvera. Hizi ni dawa ambazo tunazitumia kwa kila siku.
Tuliza maumivu.
Kwa kila siku tunatumia dawa hizi kwa ajili ya kutuliza maumivu. Dawa uliyotaja Baclofen haihusiki na katika dawa hizi. Kwa Baclofen haipo kwenye dawa ambazo zinaleta hiyo vidonda vya tumbo, sababu ni group nyingine kabisa ya dawa.
Ndio.
Na mwingine nadhani aliuliza.
Okay, kuna Fatma kutoka Mtopepo alisema anapokuwa mjamzito hilo tatizo ana, lakini anapokuwa sio mjamzito na akila labda kitu cha baridi, kila chakula anaumwa sana tu.
Na tumbo.
Akila vyakula anaumwa na tumbo, baadaye anatapika.
Na vitu vya baridi.
Vitu vya baridi anasema anatapika. Kwa hiyo mara nyingi tukipata watu kama hawa tunauliza maswali kidogo. Tunataka tujue na ile hayo matapishi anayopata au matapishi anayopata, tujue ladha yake iko vipi. Je, anapata makali yako vipi? Na nataka tujue.
Okay.
Kwa sababu katika kujua tatizo, hata matapishi yale ambayo mgonjwa anatapika, unatakiwa ujaribu kuyajua ni aina gani ya matapishi, ladha yake uijue, inakupelekea kujua tatizo ni nini.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo yeye ningemshauri ikiwezekana aje tuonane, tujue sana tatizo, tujue tatizo hasa ni kitu gani. Sawa?
Sawa sawa. Fatma kutoka Mtopepo, daktari anasema ni vyema zaidi ukamuona ili muweze kujua tatizo liko wapi. Ndio kama hivyo unavyoambiwa, jamani, ukiona namna gani waone wataalamu wa afya kwa ushauri zaidi na kwa uchunguzi zaidi. Niambiwa hapa kuna SMS, director wangu hapa atakuja kunisaidia, lakini pia kuna tumemaliza, lakini kuna Othman. Othman tutakuja kumjibu baadaye mawasiliano na unapatikana vipi. Kuna huyo Bububu anasema vyakula sasa. Kuna ile pale nilikwambia kuna mwingine tuliongea before hatujaingia kwenye kipindi. Mwingine ananiambia sijui vyakula hichi ni kila hiki, mwingine anasema hiki. Sasa huyu hapa kaja anasema vyakula. Kuna vyakula gani ambavyo labda vinaweza vikajiepusha navyo, lakini kila chakula ni muhimu.
Kwa wagonjwa ambao tunasema wana vidonda vya tumbo, tunawashauri zaidi vyakula vile ambavyo vinakaa muda mrefu tumboni.
Ndio.
Vile ambavyo vinakaa muda mrefu tumboni, vile ambavyo umeng'enye, yani ule kumeng'enywa kwake kunachukua muda mrefu.
Sawa sawa.
Vyakula vile ni vya kuviepuka kidogo. Kwa mfano, vyakula ambavyo ni vya kukaanga Vyakula mafuta, kwa maana vyakula mafuta ni vyakula ambavyo vinakaa muda mrefu, vinasababisha uzalishaji wa tindikali uwe mkubwa zaidi tumboni, kwa sababu vinakaa muda mrefu katika tumbo.
Ndio. Kaanga.
Kwa hiyo vile vyakula ambavyo vya kuepuka.
Sawa sawa.
Vyakula ambavyo ni spicy food, vya viungo viungo, vyakula pia ni vya kuviepuka. Kwa sababu vyakula ambavyo vinaweza vikaleta shida ya hiyo production au uzalishaji wa acid ikawa ni mkubwa, ikamletea shida.
Sawa sawa.
Kikubwa hapa nataka nizungumzie kitu kimoja ambacho ni muhimu pia, ni ulaji wetu.
Ulaji wetu wa vyakula.
Wa vyakula. Hasa sisi tuna tabia hasa ambayo tunafanya tunakwenda makazini.
Ndio.
Tuna tabia tunaporudi mchana au jioni ndio tunakula chakula cha mchana.
Kwa hiyo mchana Mtu hali chakula.
mtu hali mchana. Anakuja usiku.
Ndio.
Anakuja usiku ndo anakula chakula cha mchana.
Sawa sawa.
Nikisema chakula cha mchana nadhani unanielewa.
Ehe,
maana ndo anakula pale ndo anakula. Na muda wake wa kula ni saa 2, saa 3.
Usiku sasa.
Atakula wali, atakula chakula chochote ambacho ni kizito. Atakula wali, atakula ndizi, atakula tambi, yani portion kubwa chakula. Akitoka hapo anaenda kulala. Anaenda kulala.
Wengine anakuwa busy mchana sana na shughuli kiasi kwamba muda wa kula anakuwa Kwa hiyo anapita ile mchana.
hana. Anapita mchana.
Chakula. Kwa hiyo usiku anapokuja anakula chakula kwa kiwango kikubwa ambacho kizito.
Na tunasema anakomesha. Kama ni njaa anakomesha njaa.
Anakomesha njaa. Kumbe anajiingiza kwenye matatizo. Naam.
Kwa sababu ile pia inaweza kaleta shida kidogo. Kwa sababu chakula kinakaa muda mrefu katika tumbo, ni kipindi ambacho mtu anakwenda kulala. Hamna activity yoyote, kwa chakula kinakaa muda mrefu tumboni. Kwa hiyo atakuwa anapata hizo matatizo, atakuwa hayamwishi. Na vile vile atakuwa anapata matatizo ambayo nimesema mwanzo hapa, tunasema hiyo matatizo ya reflux, anakuwa viungulia, kiungulia cha mara kwa mara, kiungulia kishi.
Ndio.
Mtu huyo utakuta saa nyingine anaamka usiku ghafla anakohoa kwa sababu chakula kimepanda, kimejaribu kumirritate au kumletea shida kwenye koo kidogo, anaanza kukohoa na kikohozi ambacho ni cha muda mrefu, kila usiku usiku anakohoa tu, anatumia kila aina ya dawa, katumia dawa za antibiotic, katumia dawa za cough syrup, lakini huyu haponi. Mgonjwa huyu unamwambia change lifestyle yake tu, akabadilisha lifestyle yake tu, yani ile chakula Usiku usile chakula kizito.
Sawa sawa.
Usiku kula chakula ambacho ni chepesi na kula muda ambao masaa 3 mpaka 4 ndo unakwenda kulala. Kwa mfano unakula baada ya magharibi alafu ndo kulala.
Hapa dokta, hapa na tuweke masikio kwa uzuri kabisa tukusikie. Muda mzuri kabisa pale usiku sasa ni muda gani?
Mimi muda mzuri ambao nawashauri wagonjwa kula ni baada ya magharibi, kwa sababu una nafasi nzuri ya kufanya activity nyingine.
Sawa.
Sio muda saa 2 ama saa 3 ambao wewe ushakaa pale unaangalia TV yako, saa 4 unakulala na chakula umekula kizito.
Unakula unakwenda kitandani.
Kwa hiyo ningewashauri zaidi kwa muda mzuri wa kula ni muda ambao utaona utakaa muda mrefu kabla kwenda kulala.
Na huu muda ambao tunakaa muda mrefu ni kwa nini? Ili chakula
Ukipe nafasi chakula kiweze kumeng'enywa, chakula kiweze kwa sababu utakuwa unafanya activity yote, chochote ambacho unaweza kufanya katikati hapo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo chakula kinakuwa kinatumika kipindi kile. Na vile vile chakula kula, sababu ni usiku, kula chakula ambacho ni chepesi.
Vyakula vyepesi au kimaanisha
Nikimaanisha mtu anaweza akatoa akala mwenyewe akaamua kula usiku matunda, mboga mboga, vitu kama hivyo.
hapa sasa, hapa dokta, manake hapo mtu anakuambia mimi nafanya kazi ngumu she, sijala kwa hiyo pale nakula chakula sio tunakula sasa tushibe tu, lakini tunaangalia na matatizo ya baadaye. Anko kafanya vizuri sana kuuliza vyakula, aina ya vyakula. Ndo hapo tunaambiwa jamani, usiku ni vyema tukala chakula laini ambacho kinaweza kikafanya kazi kwa uzuri kwa muda ule wa usiku, na sio unakula mule muda saa 3 alafu unaingia kulala.
Laini.
Hii ni hatari pia kwa afya. Bila shaka umemsikia daktari kwa uzuri kabisa. Elimu hii tunatakiwa tuishi nayo, sababu maradhi ya vidonda vya tumbo bwana ni mazito kama ulivyoambiwa, na kitu ambacho pia hata mimi leo Dr. kani surprise kwamba baadaye una uwezekano mkubwa wa kupata kansa ya tumbo kutokana na vidonda vya tumbo. Unachukulia kitu tunachukulia rahisi rahisi, lakini ni jambo zito sana hili. Naam, Othman kutoka Mwembe Tanga nasema 90% daktari ulivyozungumzia kajikuta na yeye kuna kitu anataka kufahamu kuhusiana na mwili wake, na anaweza akawa ni mmoja kati ya walengwa, lakini sasa anasema wanakupata vipi? Hii hapa tufanye, lakini baadaye pia tutakumbushana unapatikanaje, kliniki inakuwaje, lakini je, kuna kliniki ya vidonda vya tumbo
Mimi napatikana Rahma Hospital.
Arahma?
Na napatikana Kilimani.
Ile ni area gani? Kilimani.
Nipo Kilimani na napatikana siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa
Jumatatu mpaka Ijumaa, siku za kazi,
kuanzia saa 1 mpaka saa 8.
saa 1 asubuhi.
Saa 1 asubuhi mpaka saa 8 napatikana Rahma.
Sawa sawa. Arahma, Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 8 mchana.
Na saa 8.
Jumatatu mpaka Ijumaa, ukipata muda wako mzuri unaweza kumuona daktari pale Arahma kuanzia saa 1 asubuhi, muda wa kazi mzuri kabisa mpaka saa 8 mchana. Unaweza ukatenga tu muda wako siku hiyo kwa ajili ya kwenda kuangalia afya. Afya ni bora kuliko kinga. Tunasema kinga ni bora kuliko tiba. Afya yako ndio uhai wako. Ama sio dokta?
Naam.
Nimekosea?
Sasa.
Kinga ni bora kuliko tiba. Na ndio slogan yetu ya afya kwanza. Naam, dokta, turudi sasa hapa tukaangalie matibabu baada ya vipimo. Sasa matibabu. Je, kuna matibabu? Na kama matibabu yapo, kuna watu wanapona kabisa maradhi ya vidonda vya tumbo?
Nirudi kidogo kwenye vipimo.
Sawa sawa. Naam.
Nilizungumzia vipimo niligusia zaidi kwenye H. pylori au bakteria ambao wanasababisha vidonda vya tumbo kwa asilimia kubwa.
Ndio.
Lakini vile vile tunasema tuna njia nyingine ya kugundua vidonda vya tumbo. Njia hii ni njia ya tunasema ni
Okay.
kamera endoscopy, ambayo hii wagonjwa wengi wanakuwa hawaipendi kwa sababu kidogo ni tunasema ni invasive procedure, kwa maana kwamba ni procedure ambayo kidogo ina mikiki mikiki kidogo, ina mikiki mikiki kidogo, na kwa sababu ni mpira ambao unaingizwa tumboni.
Oh, sawa sawa.
Hii ni njia nzuri sana ya kugundua vidonda vya tumbo kwa sababu unapoingizwa kamera au huo mpira unapoingizwa kwenye tumbo, kama kuna shida nyingine yoyote inakuonesha.
Inakuonyesha.
Kama kuna tatizo lolote inakuonesha. Kama kuna cancer sijui nini itakuonesha. Kama tumbo limeanza kuleta shida yoyote itakuonesha. Na uzuri wake mwingine, Inapoingia hii kamera ina uwezo wa kuchukua kinyama na kwenda kukipima, kukiangalia, kukipima tunaita biopsy, kukiangalia, je, kuna shida nyingine yote kubwa zaidi na ambayo kamera imeweza kuona.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hizi ni njia mbili ambazo tunazitumia zaidi katika kugundua vidonda vya tumbo.
Vya tumbo ndio.
Njia ya kwanza kama nilivyosema, tunapima choo kuangalia bakteria, na njia nyingine ni hiyo ya kamera.
Choo ya kamera hiyo. Ndio.
Ukiona kwenye picha pale, hiyo ndio kamera ambayo alikuwa anasema inatumika.
Ambao Okay.
Unaingiza mpira kwa njia ya mdomo, mfumo wa chakula, inaingia mpaka kwenye sehemu ya tumbo, inaangalia.
Sawa sawa.
Inaangalia.
Pengine watu wanaogopa nini? Kuna maumivu ama ndio basi tu aina hiyo tu anaogopa mtu?
Kwa sababu kinachofanyika zaidi ni kuna wengine wanamlaza mgonjwa, analazwa, yani kwa maana kwamba anapewa nusu kaputi, anaweza akalala mgonjwa.
Ndio.
Kuna mwingine anapewa tunasema loko nusu hiyo nusu kaputi labda tuite loko labda.
Ndio. Sawa, okay.
Sijui Kiswahili tunahitaji, lakini anaikiwa kidogo, anapigwa kidogo kwenye sehemu ya koo ili asisikie maumivu yoyote au asisikie chochote kinachoingia, anaingia hii mpaka kwenye sehemu ya tumbo.
Kwenye sehemu ya tumbo ndio.
Kwa hiyo kinachogopa zaidi pale watu wanachogopa ni kwamba inaingia kwenye mdomo kidogo, inaweza ikaleta shida hapa kidogo kwenye koo wakati unapita.
Kwenye koo. Sawa.
Lakini wengi wanafanikiwa, wengi wanafanikiwa na wengi wanaweza inafanyika kipimo na kwa nani, na haina athari yote, haina athari yote.
Na haina athari yoyote. Hii ni aina nyingine ya vipimo ambavyo anakuwa anapimwa mgonjwa. Haya.
Kwenye matibabu.
Kwenye matibabu tunaelekea
Kwenye matibabu tumezungumza matibabu yake zaidi tunasema ni hawa pylori.
pylori.
Nikisema pylori na najaribu sababu hatuna jina la Kiswahili la kuita Helicobacter pylori, sijui kama kuna jina la Kiswahili sijakutana nalo.
Ndio.
Lakini hawa tunasema unawa eradicate, unawaondoa. Na namna kuondoa, kuna dawa maalumu tunawapa wagonjwa kwa ajili ya kuwaondoa hawa bakteria.
Sawa sawa.
Ukiwapa zile dawa kwa muda, siku na siku maalum, siku 10 mpaka siku 14, wengine siku 7 mpaka siku 14, ili kuwaondoa hawa bakteria.
Ndio.
Wengine wanapona kabisa, wengine wanapona kabisa, vidonda wanapona kabisa kabisa, wanapona.
Okay. Pona kabisa vidonda vya tumbo. Kwisha kabisa tatizo. Du, safi sana na.
Ila kuna wengine wanakuwa matibabu, yani kutokana na bakteria labda hawajakufa wote na zile dawa, wao wanaendelea kuwa na symptoms na dalili zinaendelea. Kwa hiyo kuna kitu tunaita recurrence, kwamba inaweza ikatokea tena, ikatokea tena vidonda vya tumbo.
Ndio.
Kwa hiyo tafiti zinaonyesha kwamba mpaka 90% ya wagonjwa wa vidonda vya tumbo wanaweza kupona vidonda vya tumbo.
Ni asilimia nzuri daktari.
Mpaka 90%.
90% wagonjwa inawezekana kupona jamani. Mpenzi mtazamaji, jambo la matumaini linaleta matumaini kabisa kwamba vidonda vya tumbo vina uwezekano mkubwa wa kupona. Ni kufuatilia tu, kwa sababu najua wote ambao wanapitia adha hii ya maradhi ya tumbo najua wanapata shida gani, shida kubwa sana ambazo wanakuwa wanapata. Dokta, kuna mtu hapa anauliza, anasema yeye anakuwa anaumwa sehemu ya naomba nikuelezee hapa, nimesoma maeneo haya hapa, sijui tunasemaje hapa tumboni.
Sehemu ya juu ya kitovu.
Niseme juu ya kitovu hapa, alafu yanakuwa pia yanatokea mgongoni, yani hapa na mgongoni kwa wakati mmoja. Kwa hiyo anauliza yeye tayari anakuwa ni mwathirika wa vidonda vya tumbo?
Sehemu hiyo kuuma inapouma haimaanishi kwamba ni sehemu ni vidonda vya tumbo peke yake.
Ndio.
Hapo kuna vitu vingi. Hapo kuna vitu ambavyo tunasema kwamba kuna makongosho yako hapo.
Okay.
Kuna ini liko maeneo ambayo kidogo upande wa kulia, lakini linaweza kaja mpaka upande huo kidogo ini. Kwa hiyo kuna wagonjwa wengine, kuna dalili nyingine ambazo mtu anaweza kapata au kahisi kama vidonda vya tumbo, kumbe si vidonda vya tumbo, kumbe tatizo jingine.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ushauri ni kwamba aende hospitali kwa ajili ya
Ya kufanyiwa
Kufanya vipimo zaidi kuangalia.
Ya uchunguzi ni mzuri zaidi. Unapoona tatizo tu ni vyema kufika kwa wataalamu ili uweze kupatiwa vipimo na kisha uweze kufanyiwa matibabu endapo tu utagundulika una shida hiyo. Naam, kwenye matibabu, lakini pia sasa tukaangalie kinga daktari. Tunaweza tukajikinga kuweza kuondosha hili janga, na tufanye nini katika kujikinga sasa na maradhi haya vidonda vya tumbo? Hii ni adha kubwa.
Zaidi kama nilivyozungumza mwanzo, sasa hasa kwenye dawa, matumizi ya dawa za maumivu.
Ndio.
Dawa za maumivu ni dawa ambazo zinachangia sana kuleta hizo ambazo umezitaja mwanzo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzo kwamba kama kuna mtu anaweza kaziepuka hizi dawa na ukatumia kwa muda mfupi, si kwa muda mrefu zaidi, ikawa tunasema chronic use, kwa muda mrefu katumia, kuna dawa mbadala wa dawa za maumivu zipo.
Matumizi ya dawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini vile vile ikiwa mtu anaona kabisa kwamba hapa nimetumia dawa za maumivu nyingine mbadala lakini hazinisaidii, natumia dawa hizi zinanisaidia.
Ndio.
Kwa hiyo kuna ushauri na yani ushauri ni kwamba ni bora wanatumia na zile dawa ambazo zinaondoa punguza zile tindikali.
Za kupunguza. Ndio.
Umeona?
Safi sana. Haya, tumesikia kinga hapo kutoka kwa daktari, matumizi ya muda mrefu ya dawa hizi ambazo tunakuwa tunatumia za kupunguza maumivu. Ni sawa, tunatakiwa kutumia pale tu inapobidi sana kutumia, lakini tupunguze. Lakini pia tumeshauriwa hapa na mtaalamu wa afya kwamba tunaweza tukatumia na zile dawa zingine ambazo zinapunguza ile makali ya tindikali ambayo yatapelekea baadaye kuleta matatizo. Kuna mmoja ambaye ameuliza, anasema yeye huwa akila pilipili, sawa, chakula anaweka pilipili, anasema anapata yani ana tumbo linawaka moto, na wakati mwingine anavua nguo analala kwenye floor pale, yani baridi lile la kwenye simenti au mataizi limpiga, yani kwa jinsi anavyowaka moto na kuumwa tumbo. Nauliza, je, ni mgonjwa wa vidonda vya tumbo ama inakuwaje?
Kama nilivyosema mara kwanza, dalili mojawapo ya vidonda vya tumbo ni tumbo kuwaka moto.
Okay.
Kuwaka moto. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa ni dalili ya vidonda vya tumbo, na hasa nilipozungumza kwamba katika vyakula ambavyo vinaweza vikaleta shida kama hiyo ni vyakula ambavyo ni vya viungo viungo, ambavyo pilipili nadhani nikisema kiungo sio
Ndio. Ehe, pilipili ni kiungo pia. Alafu na Zanzibar tumejaliwa pia spices.
spices.
Yeah, spicy. Lakini kuna utumiaji wake pia. Tusizidishe viungo vingi sana kwenye vyakula.
Vingi sana vyakula, viungo vingi sana hasa kwa wagonjwa ambao wana vidonda vya tumbo, sababu hii ni mojawapo ya vitu ambavyo vinaleta dalili, yaani sio dalili, vinaweza vikamsababishia kumpa maumivu makali ya tumbo.
Sawa. Okay. Za vidonda. Sawa sawa, maswali ni mengi sana, lakini pia tutamwomba daktari wakati mwingine aweze kurejea hapa ili kutujibu, sababu kuna mwingine ananiambia nafaka aina ya maharage ni tatizo kwa mgonjwa wa vidonda vya tumbo. Daktari, naomba jibu ili moja la mwisho, alafu tutakuomba tena kwa mwingine kuja, kwa sababu naona hapa elimu ni pana na kila mmoja anataka kujua. Lakini pia nilikuwa nataka katika ushauri dokta, nitakwambia kitu baadaye. Haya, huyu unaomba mjibu huyu wa maharage.
Kuhusu maharage. Maharage kama maharage inawaathiri sana wagonjwa ambao wanaathirika zaidi na mambo ya tumbo kujaa gesi.
No.
Kwa sababu maharage kama maharage yana ndani yake kuna vitu ambavyo mwili hauna, tunasema vile vitu vya kuweza kusagasaga baadhi ya vitu ambavyo vinatokana na maharage, kwa hivyo vinazalisha gesi.
Sawa.
Kwa wengi ambao wanaathirika na gesi, wengi ni watu wanatumia maharage.
Inazalisha gesi. Okay.
Lakini kwenye vidonda sija.
Haya. Sawa sawa. Haya, shukran sana. Bila shaka tumepata vitu muhimu ambavyo tulikuwa tunahitaji kufahamu na bado tunaendelea kufahamu kupitia Afya Kwanza ndani ya Zanzibar Cable Television. Tutaomba tena muda wake daktari aje hapa, hii elimu inahitajika sana sana sana. Kuna maswali mengi ambayo mmetuma kwa njia ya WhatsApp, kidogo mtandao hauko vizuri. Tutakuja tena kwa awamu nyingine, Tutamwomba daktari aweze kuja kutujibu. Tunayatunza maswali yenu yote, mpenzi mtazamaji. Afya Kwanza iko kwa ajili yako na madaktari wako kwa ajili yako ili kuweza kutupa elimu kuhusiana na maradhi mbalimbali. Tufanye vipi, tujikinge vipi ili tuweze kuondokana na hizi kadhia ambazo tunakuwa tunazipata. Daktari anasema anapatikana siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 1 mpaka saa 8, saa 1 asubuhi mpaka saa 8 mchana. Labda nambari za simu dokta, kwa mawasiliano zaidi, nambari za simu tunaomba tutajie ili tuweze kukutafuta kwa kuweza kupata ushauri na matibabu zaidi.
Mimi napatikana kwa namba 0683
0683 59 31 40, 0683 59 31 40.
59 31 40.
Haya, kuna la ziada? Tunakwenda kufunga kipindi chetu.
La ziada kidogo labda nigusie kwenye ile swala la moja hapo nilizungumzia muulizaji wa kwanza kabisa kuhusu zile athari ambazo anaweza kupata mgonjwa vidonda vya tumbo.
Ndio.
Nikasema moja hapo ni kensa. Lakini vile vile pia nataka nitoe kidogo angalizo hapa kwamba kuna wagonjwa wengine wanatapika damu.
Unatapika damu.
So hivi vidonda vina tabia saa nyingine ya ku bleed, kutoa damu. Kutoa damu. Kwa hiyo anaweza kama mgonjwa anatapika damu au kinyesi chake ikawa ni kama vile lami cheusi na kinaleta kama vile lami. Kwa hiyo hii inapelekea mgonjwa huu anapata tatizo ambalo tunaliita kitaalamu anemia, kwamba wingi wa damu unapungua sana.
Ndio.
Kwa hiyo ni mojawapo ya complication ambayo mgonjwa anaweza kupata au athari mgonjwa anaweza kupata.
Sawa sawa.
Vile vile athari nyingine, hivi vidonda vya tumbo vina tabia ya kutoboa tumbo kabisa. Tunasema perforation. Vikatoboa tumbo vikaleta shida nyingine kubwa zaidi.
Hizo pia ni athari ambazo daktari ametuambia. Dokta, bado tutakuhitaji. Naona muda wetu umetutupa mkono, lakini bado tutakuhitaji kwa muda mwingine tena. Nikushukuru sana daktari, asante sana Dr. Saleh Mbarak huyu kutoka hospitali ya Rahma, ni daktari bingwa wa magonjwa ya ndani, kama alivyotufafanulia pale kwa uzuri kabisa. Nikushukuru sana kuwa nasi toka hapo awali. Asante kwa wewe ulioshiriki kupiga simu na kutaka kufahamu zaidi kuhusiana na maradhi ya vidonda vya tumbo. Asante sana kwa uelewa wako, lakini pia tutaendelea kupata elimu kupitia Afya Kwanza. Asante kwa wewe uliotuma SMS, lakini kwa wewe uliotuma SMS haijasomwa usijali. Muda mwingine tena itakuja kufanyiwa kazi hapa. Daktari ni huyo anayepatikana kupitia nambari 0683593140. Mimi naitwa Hadija Hassan. Asante sana Dr. Naufal Kasim, director nambari 1 wa Afya Kwanza. Abdul Khator ni director kiungo, director machachari Juma Mselem almaruf Kado wamekuwa hapa kuhakikisha niko sawa kabisa kuweza kukufikishia elimu hii kupitia Afya Kwanza ndani ya Zanzibar Cable Television. Unit Air, wadhamini wakuu wa kipindi hiki. Asante sana Feza International School, lakini pia Zanzibar Cable Television kwa kuweza kuwajali watazamaji wake kuwafikishia elimu, Zanzibar Outreach Program, lakini pia FK Barber Shop, wataalamu wa masuala ya nywele, mitindo ya nywele, wanyoaji wa nywele kwa wanaume. Unaingia na muonekano mwingine, unatoka na muonekano mwingine mzuri zaidi. Nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa Zanzibar Cable Television. Ciao.
Habari njema kwa watumiaji wa usafiri wa anga. Unity Air Zanzibar ni shirika la ndege lenye kutoa huduma za usafiri wa anga kwa abiria na mizigo. Unity Air Zanzibar inatumia ndege aina ya Embraer 120 yenye kubeba abiria 30. Pia inatumia safari zake za kila siku kwa gharama nafuu kabisa kama ifuatavyo. Kutoka Zanzibar kwenda Pemba ni shilingi 125,000 tu, na kwa asubuhi ndege inaondoka saa 1 kamili kuelekea Pemba, na nyakati za jioni inaondoka saa 10 kamili kuelekea Pemba. Na kutoka Pemba kuja Zanzibar bei ni shilingi 125,000, na kwa nyakati za asubuhi inaondoka Pemba saa 1 na dakika 45 kuelekea Zanzibar, na kwa nyakati za jioni inaondoka Pemba saa 10 na dakika 45 kuelekea Zanzibar. Na kutoka Zanzibar kwenda Dar es Salaam bei ni shilingi 110,000 tu, na muda wa kuondoka Zanzibar kwenda Dar es Salaam ni saa 11 na nusu za jioni. Vile vile kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar bei ni shilingi 110,000, na muda wa kuondoka Dar es Salaam kuja Zanzibar ni saa 12.
Kamili za jioni. Pia kutoka Pemba kuelekea Dar es Salaam, bei ya tiketi ni shilingi 190,000 na ndege inaondoka saa 10 na dakika 45 za jioni kuelekea Dar es Salaam. Unity Air tunatoa huduma zilizo bora na kujali wateja wake kutoka mwanzo wa safari hadi mwisho wa safari. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia simu nambari 0773 017 616 au 0654 183 949 na kwa email info@unityair.co.tz. Pia unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii kama vile Instagram na Facebook kwa neno moja tu, Unity Air Zanzibar. Ofisi zetu zinapatikana Malindi, mkabala na uwanja wa mpira, au fika ofisi za uwanja wa ndege Zanzibar Airport, Pemba Airport pamoja na Terminal 1 Airport, Dar es Salaam. Unity Air Zanzibar, we are united. Habari njema kwa watumiaji wa usafiri wa anga. Unity Air Zanzibar ni shirika la ndege lenye kutoa huduma za usafiri wa anga kwa abiria na mizigo. Unity Air Zanzibar inatumia ndege aina ya Embraer 120 yenye kubeba abiria 30. Pia inatumia safari zake za kila siku kwa gharama nafuu kabisa kama ifuatavyo: kutoka Zanzibar kwenda Pemba ni shilingi 125,000 tu, na kwa asubuhi ndege inaondoka saa 1 kamili kuelekea Pemba, na nyakati za jioni inaondoka saa 10 kamili kuelekea Pemba. Na kutoka Pemba kuja Zanzibar bei ni shilingi 125,000, na kwa nyakati za asubuhi inaondoka Pemba saa 1 na dakika 45 kuelekea Zanzibar, na kwa nyakati za jioni inaondoka Pemba saa 10 na dakika 45 kuelekea Zanzibar. Na kutoka Zanzibar kwenda Dar es Salaam bei ni shilingi 110,000 tu, na muda wa kuondoka Zanzibar kwenda Dar es Salaam ni saa 11 na nusu za jioni. Vile vile kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar bei ni shilingi 110,000, na muda wa kuondoka Dar es Salaam kuja Zanzibar ni saa 12 kamili za jioni. Pia kutoka Pemba kuelekea Dar es Salaam bei ya tiketi ni shilingi 190,000 na ndege inaondoka saa 10 na dakika 45 za jioni kuelekea Dar es Salaam. Unity Air tunatoa huduma zilizo bora na kujali wateja wake kutoka mwanzo wa safari hadi mwisho wa safari. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kupitia simu nambari 0773 017 616 au 0654 183 949 na kwa email info@unityair.co.tz. Pia unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii kama vile Instagram na Facebook kwa neno moja tu, Unity Air Zanzibar. Ofisi zetu zinapatikana Malindi, mkabala na uwanja wa mpira, au fika ofisi za uwanja wa ndege Zanzibar Airport, Pemba Airport pamoja na Terminal 1 Airport, Dar es Salaam. Unity Air Zanzibar, we are united. Feza Zanzibar ni skuli inayotoa elimu bora kuanzia nursery, primary, secondary na high school. Wanafunzi wetu wanapewa huduma za elimu za ubora wa juu katika madarasa ya kisasa. Tunatekeleza programu za elimu na wafanyakazi waliojitolea ambao wanachukulia uvumbuzi na fursa katika elimu kama jukumu lao kuu. Maabara zetu zina vifaa vya kutosha vya masomo ya sayansi. Wanafunzi wanahimizwa kuhoji kile wanachokiona ili kukuza akili za kuuliza kinachohitajika katika ulimwengu wa kisayansi. Chumba chetu cha kompyuta ni kituo cha kisasa chenye vifaa vya kutosha kwa uvumbuzi na kukokotoa elimu ya karne ya 21. Maktaba yetu hutoa mpangilio mzuri wa kukaribisha wasomaji. Tuna mkusanyiko mkubwa wa vitabu vya kiada na vitabu vya marejeo kwa wanafunzi wetu kusoma na kujifunza. Lishe ina jukumu muhimu katika utendaji, iwe kwa ubongo au mwili. Tunahudumia wanafunzi wetu chakula cha kiafya. Shule yetu inashiriki katika Olympiads mbalimbali za kitaifa na kimataifa, na wanafunzi wetu wana tuzo nyingi, vikombe na medali. Kituo chetu cha afya kinatoa mazingira salama ya kukaribisha wanafunzi. Msaada wa kwanza, mahitaji ya matibabu na kimwili hutolewa na muuguzi wetu wa shule aliyesajiliwa. Mabweni yetu hutoa malazi ya nyumbani na ya starehe kwa wanafunzi wa bweni chini ya mwongozo wa mlezi wao. Shule yetu inatoa anuwai ya shughuli na programu za ziada ambazo huchangamsha akili za mwanafunzi na kuwapa nafasi ya kufikiria viwango vipya na mafanikio. Mawasiliano, tupigie simu nambari 0777 869 414 au 0776 891 613 ama kwa barua pepe zanzibar@fezaschools.org. Shule za Feza Zanzibar, uwe na elimu bora.